Na ripoti, Mheshimiwa Rais.
Sisi tumeamua kama Wazanzibari kufanya kazi hii sisi wenyewe, na kwa kweli nafurahi kusema kwamba hajatokea mtu kutoka popote akawa sehemu ya jambo hili, ni sisi wenyewe, na tumeamua kufanya hivyo na tumefanya, na sasa hivi tumepokea ripoti, na wajibu wangu kama kiongozi wa nchi ni kuhakikisha kwamba tunaifanyia kazi mapendekezo yote yaliyotolewa katika ripoti hii. Sikutegemea hata kidogo kwamba itafanyika kazi kama hii ndani ya siku 15 tu. Kwa kweli nikupongezeni na nikushukuruni sana, mmefanya kazi nzuri. Lengo kuu ni kuendeleza amani katika nchi yetu. Lazima tufanye kila litakalowezekana, tuendeleze amani tuliyokuwa nayo, tujenge umoja tuliokuwa nao, na tuhakikishe kwamba maridhiano tuliyokuwa nayo basi tunayatafutia njia ya kuyaendeleza ili yaweze kudumu. Hii ni muhimu. Ni muhimu sana kwa sababu kama mtasikia kwenye ripoti yamezungumzwa mambo kadha wa kadha yakiwemo ya kiuchumi. Lakini hatuwezi kukuza uchumi kama ndani ya nchi hakuna amani, hakuna umoja, hakuna mshikamano, hakuna maridhiano kati ya wananchi.
Serikali iandae mpango maalum wa kuelimisha jamii kuhusu utendaji kazi na umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa kwa maendeleo ya Zanzibar na vizazi vijavyo. Pili, muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa uendelee kuwepo Zanzibar kutokana na umuhimu wake katika kujenga jamii yenye amani, umoja na maridhiano ya kweli. Zanzibar tumependekeza kuwe na dira na mipango ya taifa ya uchumi. Uandaaji huu wa dira hii washirikishe makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa na kadhalika. Pia tulizungumza mwelekeo wa uchumi wa Zanzibar na tukaweka mkazo katika kujadili kuimarisha uchumi wa bluu. Katika sehemu hii uchumi wa bluu tulisema uendelee kuwa kipaumbele cha kwanza kwa maendeleo ya uchumi wa hapa Zanzibar, lakini kuna haja ya kutolewa elimu kwa viongozi wa dini, asasi za kiraia ili watu waufahamu.
Zima la maridhiano, tuliyaona maridhiano pale tulipokuwa tumekaa, kwa sababu tulikuwa maridhiano si lazima atoe mshindi na aloshindwa. Haya si maridhiano. Maridhiano yanatoa mfike mahali mnakubaliana kwa ajili ya kuweka mustakabali mzuri kwa maslahi ya watu wote. Tumejifunza hayo, Mheshimiwa Rais.